Ubora. Kabla sijaenda kwenye mlifeli wapi, umekubali ubora wa Young African?
Ndugu yangu mpaka hapa
Kutana na ndugu yangu Shebby, nikukumbushe kabla ya mchezo wa dabi alisema hivi, wamefungulia chumba namba 4, aliongea mambo kibao akajimaliza. Sasa nimekuja na alisema kwamba kama ikitokea wamefanya vitu vyao vyote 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 vyote, lakini bado Young African akapata ushindi mechi ya Jumamosi, atakubali ubora wa Young African. Shebby, kabla sijaanza na swali langu kwanza, kwema?
Bana kwa mambo vipi kaka?
Nimekutafuta.
Kaka mimi nipo.
Nimekutafuta, niko na shida na risiti ile.
Na mimi nikasema sikukimbii.
Na hujanikimbia, mimi nashukuru.
Nitazunguka tukutana tena.
Tumekutana. Shebby, ulisema kwamba mkifungwa utakubali ubora. Kabla sijaenda kwenye mlifeli wapi, umekubali ubora wa Young African?
Ndugu yangu mpaka hapa
Umekubali Young African ni balaa?
Nimekubali kaka, nimekubali.
Umekubali eh? Umekubali. Kiroho safi lakini.
Na sidhani kama labda ni mpi kama ambaye nakubali. Nadhani kila mtu analifahamu hilo kwa sasa kwamba wapo kwenye ubora mkubwa sana.
Tuli hapo hapo tutamalizia mwishoni. Mlifeli wapi? Chumba kilifunguliwa.
Nafikiri kitu ambacho tulifeli ndani ya pitch. Makosa ya mwamuzi yalionekana, lakini ni makosa ambayo nafikiri ni madogo, huwezi kuyazungumza. 90% tulifeli ndani ya pitch, na kitu ambacho kiliamua mchezo nafikiri ni quality ya wachezaji, kwa sababu Mwalimu Fadlu alifanya kila njia kuwashika wapinzani, kuangalia maeneo ambayo ni hatari kwa mpinzani, lakini mwisho wa siku nafikiri ni makosa tu ya kibinadamu yamekwenda yametugharimu na yameamua mchezo. Lakini kwa 90% nafikiri katika eneo ambalo labda Simba hatukuwa kwenye ubora zaidi ilikuwa ni eneo la fullback namba 3.
Namba 3 huko Mohamed Hussein huko.
Eneo la Zimbwe kule nafikiri. Alafu unaona watu wengi wazungumzi hili.
Hili nimelisikia kwako hili.
Nafikiri alipiga pasi katika wastani kupiga pasi kwa asilimia zaidi ya 50. Nafikiri pasi ilikuwa zinapotea.
Zilikuwa zinapotea.
Kwa tukuona pia zile kashikashi zake. Maeneo mengine yote tumecheza vizuri, na kuna kitu ambacho kabla game nilizungumza kwamba lazima tuingie kwenye game kama underdog.
Naikumbuka.
Na lazima tukaheshimu wapinzani kwa sababu wana ubora na wana kila kitu cha kuwafanya wakubwa kuliko sisi. Mwalimu Fadlu nafikiri aliingia kama underdog kwenye mchezo wa juzi. Tulianza kwa kushambulia kwa nidhamu, tunapanda tunashuka. Baada ya kuona dakika 10 tumekosa goli ndani ya dakika 10 za mwanzo, tukaamua kucheza eneo la chini. Tukipata mali tunapiga back pass, tunajipanga, tunaondoka. Nafikiri ndio namna ambavyo mwalimu alikuwa anatakiwa afanye. Kwa hiyo kwa 100% mwalimu hana lawama hata kidogo.
Hana lawama. Lakini pia hata wachezaji kwa upande wako pia hawana lawama, si ndio?
Hakuna mchezaji ambaye atakayemlaumu ndugu yangu, kwa sababu nafikiri Yanga ni bora zaidi eneo la katikati, na tuliona juzi Khalid Aucho, Mudathiri Yahya hawakuonekana kwenye ule ubora wao. Kwa target ya kwanza ni kwenda kuzima katikati, na mimi nafikiri huyu Yusuf Kagoma bana ni aina ya viungo wakabaji ambao apewe nafasi tu kaka.
Apewe nafasi.
Yule kijana ana balaa kubwa mno.
Lakini anapewa nafasi nje alioni.
Anapewa nafasi, nafikiri kinachotokea unakiona.
Unaiona kabisa damu ya kisimba Simba.
Game ya juzi Aucho pale kafichwa na mtoto ule nani Kagoma pale. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Moja kati ya dabi ambazo mimi nimeenjoy ni dabi ya juzi.
Tutoke huko. Tutarudi kuwazungumzia Young African mwishoni. Umesema kwamba ni bora, walikuwa bora zaidi ya nyie na quality ya mchezaji mmoja mmoja, ubora wa mchezaji mmoja mmoja uliwaathiri wao wakapata matokeo. Umemwona Leonel Ateba Mbida.
Christian Leonel Ateba Mbida. Bana ni moja kati ya mastreka hatari sana kwenye ligi yetu.
Ndio.
Yule jamaa anajua kaka.
Yule jamaa anajua.
Akiwa hana mpira ni hatari, akiwa na mpira ni hatari. Na ndio maana nikasema kwamba juzi kwenye interview ya juzi, ukimtafuta Prince Dube NBC utamkuta akiwa Simba. Ukimtafuta Aziz Ki utamkuta Simba, kwa sababu tuna wachezaji wengi sana ambao wana vipaji vikubwa.
Labda watu hawajakuelewa. Ukimtafuta Aziz Ki utampata Simba, ukiwa na maisha ya kwamba timu ambayo inaweza ikaishi na Aziz Ki ukiachana na Young Africans, ndio?
Hapana, kwamba yani mchezaji ambaye ana uwezo kariba ya hao unakuta Simba. Ukimwangalia Christian Ateba ukamwangalia na Prince Dube unakuta kwamba ni level moja, japo kiuwezo nafikiri Ateba yupo juu zaidi ya Dube.
Wewe.
100%. Nafikiri hilo halina ubishi hilo kaka.
Hiyo topic utaizungumza siku nyingine. Mimi nina kumbukumbu nzuri ya kukumbuka vitu. Ila nataka tuhamie upande mmoja. Umemwona Deborah Fernandez Mavambo jana? Juzi.
Kaka huyo ni Toni Kroos huyu. Ana hatari sana.
Toni Kroos. Eh?
Ukimzungumzia Toni Kroos unampata kwenye miguu ya Deborah Fernandez Mavambo pale.
Wacha.
Anachukua mali, anazima, tunaondoka. Akiwa hana mpira ni hatari, akiwa na mali ni hatari. Ananusa hatari, anachezesha timu. Utampata wapi mtu kama huyu kaka?
Sasa tutoke huko kwa Deborah Fernandez Mavambo, lakini Kibu Dennis aliwaka.
Kaka, hizi ndo mechi zake hizi.
Ndio mechi zake.
Na ndio maana nasema ile game ya juzi, yani hakuna mtu ambaye utamlaumu, kila mtu alifanya kazi kwa 100%. Mistake nafikiri goalkeeper Kamara ile alienda kuhakiki. Japo kitaalamu inatakiwa ucheze mpira uwe kona, lakini bado pia kona sio kitu salama pia.
Huenda yeye aliona kabisa kwamba kona inawezekana ni mbaya zaidi.
Kwa dakika kama zile, kama kuna kitu unaweza kufanya kwa ajili ya timu inabidi ufanye.
Mimi nikuulize swali. Baada ya Kamara kurudisha ule mpira ndani, anatakiwa alaumiwe yeye kwa kurudisha ndani au anatakiwa alaumiwe beki aliyekuwa karibu kwenda kuclear?
Tukirudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu kwanza lazima azungumze na Kamara kwamba mpira ambao hauna wakawa kuumeza wanatakiwa ucheze iwe kona. Lakini tukirudi pia kwamba Zimbwe na Karaboshemo ilibidi wawepo maeneo yale. Kosa la kwanza alifanya mlinda mlango. Nafikiri alikuwa na lengo zuri kwamba nifanye jitihada ni ucheze mpira ni ufiche afu tuondoke. Kwa sababu kwenye ile game nafikiri saa ilikuwa inatusaidia zaidi sisi kuliko wao.
Ni kweli.
Ya, ilikuwa ndo njia ya kujiamini zaidi kwenye game inayokuja. Kwamba tupate alama moja afu game ijao tutafute nyingine kama ni tatu kama ni ngapi.
Tutatafuta kilichobakia.
Kwa goalkeeper ilikuwa na lengo zuri, lakini Shabalala na center back pale mmoja ilibidi asogee. Nafikiri kuna mtu ambaye alikaa karibu pale. Kwa hiyo kilichotokea, alipiga mpira Max Kapombe kaucheza, Kijili kaenda kaugusa mpira umefanyaje?
Umeingia ndani.
Umerudi golini. Sasa utamlaumu nani pale sasa?
Tutoke kwenye kumlaumu. Kuna kiongozi wenu alikuja akaandika mtandaoni ya kwamba akamuita yule yule aliyefanya kile kitendo, akamuita mara tatu, akamzungumzia na refari. Vipi, uko upande wake ama uko kinyume naye?
Binafsi mimi siko upande wake hata kidogo, kwa sababu nafikiri ni lawama za mashabiki.
Kwa nini?
Yaani shabiki ndio ambaye anatakiwa azungumze mambo kama hayo. Unavyo tweet kumuita Kamara wakati kilichotokea kwenye game umekiona, nafikiri ni kutupanisha sisi pressure. Musa Kamara ni goalkeeper wa Simba na alozungumza ni kiongozi wa Simba. Maana yake tayari huyu kijana ni mfanyakazi wako. Una uwezo wa kumuita popote ukaenda ukamuelekeza tu vizuri. Sasa unakuja unazungumza mtandaoni, nafikiri unapandisha pressure, na kitu ambacho kwa sasa mimi sitegemei kumuona shabiki wa Simba mwenye akili timamu akaanza kulaumu na kukosoa wachezaji wa Simba. Tuna mechi ya 6 NBC hapa. Tuna safari ndefu vibaya mno. Huyu Musa Kamara game dhidi ya Tripoli Al Ahly, kama sio mikono yake na jitihada zake, tusingekuwa tunazungumzia hapa tunapozungumza saizi.
Kwamba mko makundi.
Tuko group stage saizi kwa sababu ya jitihada zake.
Ndio.
Sasa kwa hiyo nafikiri kiongozi kudisi mchezaji sio ungwana. Kwa sababu nafikiri mchezaji pale ataona kile kilichofanyika pale, na mchezaji anatakiwa akosolewe na benchi la ufundi na mashabiki. Kwa sababu shabiki akizungumza mchezaji, bwana shabiki amezungumza, kwa hiyo siwezi kumfuatisha.
Huyu ni shabiki.
Kiongozi ambaye kwa mwezi ama hata kwenye usajili wako labda anahusika kwamba labda ulifanya mazungumzo ulifanyaje, inamuuma, unajua.
Watu wanasema kwamba kuna sehemu alikutana na kiongozi mmoja hivi mkubwa mkubwa hivi huko nchi za watu.
Hakuna hayo maneno hayakosaji ndugu yangu.
Mamna wakosaji.
Unajua hizi dabi chagamba zinakuwa na mambo mengi sana. Na ndio maana binafsi nawaambiaga wana Simba kila siku kwamba kabla ya dabi tuzungumze, lakini baada ya dabi tusipende kutafuta mchawi ni nani, kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi, ukimwangalia na Musa Kamara namna ambavyo alicheza, sidhani kama labda kuna haja ya kwenda kudisi zaidi kuhusu kitu ambacho kilitokea pale. Alienda akaumeza mpira, wakati anashuka chini mpira umemponyoka. Amekuja mtu kapiga mpira imeingia, unamlaumu vipi goalkeeper hapa?
Inakuwa ni ngumu. Sasa tuhamie sehemu nyingine. Mashabiki wengi wa Simba wanaamini kabisa ubingwa basi baada ya mchezo kupoteza juzi. Wewe uko upande gani baada ya kupoteza dhidi ya Young Africa na ambayo ndio mpinzani wako mkubwa wa ubingwa?
Nafikiri bado ubingwa nafasi tunayo kaka. Simba kapoteza alama 5 kwenye michezo mingapi?
Kwenye michezo mitano.
Michezo mitano. Maana yake huyu Yanga huyu na yeye pia anacheza na wachezaji 11.
Yanga ana mechi zaidi ya 20 zipo bado mbele yake. Kwa nini umpe ubingwa kaka?
Lakini kama wewe ambaye ndio unagombania naye ubingwa umeshindwa kumzuia, unamtuma nani kazi hiyo?
Alama zipo 6. Home 3, away 3. Kwa hiyo kachukua alama 3. Nafikiri tunajipanga sasa. Kuna game nyingine raundi ya pili.
Yeye anaweza kachukua kama msimu uliopita.
Au Chagamba unaamini kwamba atakuwa anashinda kila siku?
Anaweza kaenda unbeaten. Umesahau?
Sasa aenda unbeaten kwamba yanawezekana, lakini sisi pia kuchukua ubingwa pia inawezekana. Yaani kama yeye kwenda unbeaten inawezekana, na Simba kutoa ubingwa pia inawezekana.
Inawezekana pia.
Of course kikosi ambacho tunacho kaka ukiogopi?
Kile kinaniogopesha upande mmoja hivi.
Upande upi?
Upande wa Jean Charles.
Jean Charles.
Kushoto kwake.
Bado dirisha dogo kuna kina nani? Elie Mpanzu.
Ili Mpanzu.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya maboresho kama atachukua ubingwa msimu huu. Lakini jasho lazima litoke kaka.
Jasho lazima litoke.
Nyasi lazima ziwake moto. Hakuna ubingwa lele mama msimu huu. Simba timu tunayo na tunaamini baada ya game hii wana Simba sitegemei kwamba wana Simba ambaye anakata tamaa mapema yote. Ana timu bora, Yanga tuna timu bora. Hivi labda tukijaribu labda kucompare, namba 6 wa Yanga ni Khalid Aucho, huku kuna Yusuf Kagoma. Tofauti iko wapi hapo? Viungo wote wana utulivu. Kagoma ana utulivu, ana utulivu. Wote watembee sana. 8 wa Yanga ni Mudathiri Yahya, Simba ni Mavambo. Hivi kati ya Mavambo na Muda nani bora?
Mimi naondoka na Mavambo.
Mavambo. Yaani hata ukimchukua Gamondi atakwambia Mavambo. Ukienda namba 9 wa Yanga ni Dube.
Na wao wamesema mwezi wa kwanza pia wanaboresha.
Sawa, tunazungumzia kikosi ambacho kipo sasa hivi. Namba 9 wa Yanga ni Dube, namba 9 wa Simba ni Ateba. Sawa, wewe unaondoka na nani hapo?
Naondoka na Dube.
Pancha hizo.
Pancha.
Sasa, yani kiuhalisia kwamba uwezo wa Ateba na Dube, no doubt kwamba Ateba ni bora zaidi ya Dube.
Wewe.
Na hata kama si bora basi
Wanahesabia na shabia.
wanashabiana. Kwa hiyo hakuna gap kubwa la kikosi kwamba labda tuamini kwamba kama Simba anaweza kupoteza game, Yanga hawezi kupoteza kaka.
Shebby ngoja kwanza. Narudi tena kwenye swali langu la kwanza. Hivi kweli Shebby wewe ni wakukubali kirahisi kabisa kwamba mmezidiwa Yanga ni bora? Wewe huyo.
Ukizungumzia misimu minne, yani mbali na mambo mengi ambayo tunazungumza, tunafanyaje, tunasema, lakini ndani ya season 3 ambazo zimepita na msimu jinsi ulivyoanza, nafikiri wapo kwenye ubora mkubwa sana Yanga. Kuanzia management yao, utulivu na benchi la ufundi, quality zao, kina Nabi amekuja Gamondi, lakini kikosi pia ambacho wanacho wananchi wapo kwenye ubora mkubwa sana. Cha kwanza ambacho kinapo bora, nafikiri season 3 nyuma wametoa ubingwa mtawalia, na game 5 za mwisho, game 4 za mwisho wamepata matokeo ndani ya dakika 90, game moja tumepata matokeo kwa matuta sisi. Dakika 90 ngoma bila bila tukapata ushindi kwa matuta. Maana yake kwenye game 5 sare game moja, amewini game 4. Kwa nini useme ni bora kuliko sisi kwa kipindi hichi?
Wewe umekubali lakini.
Kwa kipindi hichi wao ni bora kuliko sisi.
Mami kwa kipindi hichi
Lakini haimaanishi kwamba labda ndo hatuwawezi. Bado game zipo nyingine mbele kutacheza nao tu.
mtacheza nao.
Bado game zipo.
Cha mwisho cha kumaliza cha kuambia wana Yanga na cha kuambia wana Simba, una kipi umalizia hapa? Maana giza lishaanza. Kariakoo kuna wewe
Chagamba, mimi niongee nini na wana Yanga?
Basi ongea na wana Simba.
Wewe niambie mimi nizungumze na wana Simba wenzangu.
Wape hongera. Wape hongera.
Hongera washapewa tayari, sio lazima ya kwangu.
Nani kawapa hongera?
Washapewa na kila mtu anani.
Wewe hapo si ndio sema utakubali ubora wao, bado hujawapa hongera.
Mimi nimekubali kwamba wao ni bora. Sio wameshinda.
Sema hongereni Yanga mmetufunga.
Na si hawajapoteza game mpaka saizi kwenye NBC.
Ndio.
Wao ni bora kuliko sisi.
Sawa.
Labda kuzungumza nitaongea na wana Simba kaka.
Sawa, ongea na wana Simba kutoka hapo, sema hongereni Yanga kwa pointi 3.
Mimi nafikiri wana Simba wenzangu, ile tabia kwamba ukipoteza game moja na unaanza kupiga kelele, unaanza kulalamika, nafikiri sio wana michezo huo, kwamba mpira unakuwa na mambo mengi sana. Hata vilabu vikubwa havianzagi ligi vizuri, lakini baadaye mtu anakuja anamaliza ligi vizuri. Kwa hiyo tusimame imara, tusupport timu yetu na tuamini kwamba kwenye game ama kwenye ligi jambo lolote linaweza kutokea.
Ikatokea.
Tuna timu bora sana season hii na sioni labda sababu ya mwana Simba kukubali kukata tamaa wakati bado haijaisha bado. Kwa hiyo tusubiri, tuamini kwamba haishi mpaka aiishe. Tusupport timu yetu na tuache kutukana wachezaji, tuache kutukana benchi la ufundi na tuache lawama kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini huoni kama viongozi wakianzisha huku wengi watamalizia sasa?
Sasa kiongozi analipwa mshahara pale, anakula pesa pale. Wewe shabiki unalipwa nini?
Haulipwi.
Shabiki kazi yako support timu, shangilia timu kwenye mazingira magumu na mazingira ambayo ni mazuri.
Kiongozi akizungumza sisi tunatakiwa tumwambie bwana hapo umeenda tofauti. Na hata kiongozi alozungumza tunamwambia kwamba anatukosoa sisi sana sisi mashabiki wa Simba. Kauli ya Simba ni nguvu moja. Kama ameona kuwa kiongozi ameshindwa, nafikiri atoka pembeni awe shabiki. Maana yake akosoe kwa kofia ya shabiki wa Simba na si kiongozi wa Simba. Yamemshinda aje huku sasa. Akuite Chagamba na Finest Online, atukane, azungumze mambo yote.
Ukazungumze.
Akitoka hapo anunue tiketi 5,000, aingie Benjamin Mkapa, akae kwenye ngoma pale, ashangilie, akitoka kalale nyumbani.
Aingie uwanjani akanue jezi.
Aje akanunue jezi Sunderland hapo.
Sio kwa kofia ya kuwa kiongozi.
Wewe una kofia ni kiongozi wa timu, unakwenda unakosoa nini sasa?
We.
Aya, umekosoa sawa, tumekubali umekosoa. Nini tufanye sasa?
Na yeye ana hasira zake kama shabiki, ukiachana na kuwa kiongozi pia anaumizwa.
Tumfukuze kama rau? Yes. Kwa ukiwa shabiki ndio usijuzi. Ah, basi juzi mashabiki wote tungemtukana Kamara. Angekuwa kwenye ubora.
Asingekuwa
Hivi kwa nini Aishi Manula mpaka leo kwamba haonekani? Unajua kwa nini?
hapana.
Kelele kama hizo hizo baada ya game ya dabi ya goli 5 ile.
Na ile tano mkasema kwamba ni
Tunakuwa tunapoteza wachezaji ambao wana vipaji vikubwa kwa sababu ya kelele zetu ndogo ndogo hizi. Aishi Manula game ya goli 5 imemtoa mchezoni mpaka leo tumuone Aishi Manula. Musa Kamara kijana ambaye national team ya Guinea anakwenda anaanza na anafanya mambo makubwa. Game dhidi ya Al Ahli Tripoli anawazuka na mabululu pale. Yaani leo umefungwa na Yanga mechi ya nani uje mzani umkate golikipa.
Malizia ujumbe wako.
Yanga ameanza kufunga leo.
Hapana.
Kwa hiyo viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, tunaombeni wao watulivu sana kipindi hichi ambacho tunacho, na kupoteza dhidi ya Yanga sio mwisho wa ligi. Bado nafasi tunayo, tusupport timu yetu, tuwe kitu kimoja. Ikitokea kuna game twende uwanjani tukaangalie mechi, tukashangilie timu yetu kwenye mitandao ya kijamii, tuwe watulivu na tuamini kwamba Yanga ameshapata ushindi leo, kesho na sisi tutapata ushindi. Kipindi ambacho nakipitia yeye leo Yanga Afrika itafikia roho na sisi bado tutapitia kipindi kizuri kama hichi, kwa sababu amechukua NBC mara tatu na kabla yake tushatoa ubingwa mara tatu mfululizo sisi.
Mara 4.
Mara nne mfululizo. Kwa hiyo anachopitia yeye Yanga na sisi pia wakati wetu unakuja. Hawezi kutawala Yanga ligi miaka yote.
Hivyo
Ametawala, kuna muda tufika kwamba sisi tutakuwa bado tutachukua ubingwa wa ligi.
Umemaliza.
Ametupiga 5 2 1 1, tufikia tu sisi tunampiga hata 6.
Umemaliza.
Nimeshamaliza kaka.
Ndio Shebby kamaliza hivyo. Deni limemalizika. Mimi nilikuwa nataka tumalizie kukata ile risiti ya mwisho tu chwa ya Shebby. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza, najua ujumbe umekufikia popote ambapo ulipo. Yeye kashamaliza. Yeye kakubali kwamba amefungwa na timu iliyokuwa bora ndani ya misimu mitatu, lakini ujumbe kwa wana Simba mmeupata. Mambo ya kwanza kukatakata tamaa mechi ya 5 watakuwa sio mashabiki hawa.
Hayo itakuwa sio mashabiki. Ndio maana mimi bwana, mimi kuna muda ndugu yangu, mimi natamani hata niwatukane, sema ndivyo siruhusiwi tu.
Au usitukane sana tazima ile.
Wewe mechi 5 unaanza kulialia, oh kuna mashabiki juzi anakwambia oh bwana hapo ubingwa. Hivi mechi 5 ubingwa basi. Una mavambo namba 8.
Lakini kama mkikosa ubingwa sasa.
Tukikosa na kama Yanga kosa ubingwa.
Sasa tuanze kwanza, kama mkikosa watakuwa wako sahihi, si ndio?
Unajua kwenye utabiri kaka kuna mambo mawili.
Mawili ndio.
Ikatokea ama isitokee. Kwa hiyo tusipochukua sio kwa labda kwa sababu amesema. Hapana.
Ni kwa sababu
Tusipochukua kwa sababu labda mpinzani wetu amekuwa bora, amejipanga vizuri, amechukua yeye ubingwa.
labda wenyewe mmeshachungulia hivi.
Hata game ya juzi au kabla ya mechi kuna mtu alisema tunafungwa.
Hata mmoja.
Si walichungulia, mbona hawajasema tunafungwa? Kwa kabla ya mechi wamechungulia tumefungwa. Na sasa hivi watulie sasa. Kwani si Yanga ile ya nani ya Gilbert nani yule Cedric Kaze? Alishinda mechi ngapi? Mbona baadaye tumepigwa game sina Prison kule Mbeya. Wapi Sumbawanga kipindi kile? Tumedondoka Benjamin Mkapa, tumekandwa na nani na Ruvu Shooting. Tumetoka tumesusu na Mtibwa mechi 3. Tumepata alama hii.
Mmoja.
Yanga ameshinda mechi zake zote. Bingwa alikuwa nani? Alikuwa nani?
Simba.
Sasa wewe umefungwa mechi moja, umesuluhu mechi moja unalialia. Mechi 5 unalialia. Ukipoteza mechi 6 kwenye mechi 20, si utakimbia mpira kabisa, tukose mashabiki sisi.
Unaacha kabisa ushabiki. Tumemaliza bwana kutoka huku tuliko. Mechi ya Simba na Prison itakapomalizika, tamtafuta mwanangu Shebby tuzungumze tena. Wakisuruhu mimi naye, wakishinda naye, wakifungwa naye.
Ile ushindi ndugu yangu, ile game ushindi ile kaka.
Kama ilivyokuwa mechi ya Yanga alizungumza hivi hivi.
Ile mechi ushindi kaka.
Hivi ngoja kwa kifupi sekunde 2 njibu jibu moja. Chumba namba 4 kilikuwa wazi kilifungwa?
Chumba namba 4 kilikuwa wazi. Sema nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Moja ya watu ambao wanakamiaga dabi Yanga.
Hiyo tunafahamu.
Unajua juzi Tulipambana sana kuwadhibiti kwenye njia zote ambazo wanapita pita zile.
Ila wakapenya.
Imeshindikana kaka.
Imeshindikana.
Wale jamaa wana balaa. Yaani unajua Yanga ukiwapiga kwenye kupuliza kwa kina Mzee Mpili, wanaingia kwa Kayoko. Ukiwapiga kwa Kayoko wanaenda kwa mkono. Kwa hiyo si tukubali tu, na wakati mwingine tutakuja na mbinu ambazo Tunajipanga, tunaendelea kujipanga.
hazipo nchini.
Safari tujaribu kuzuia kufanya kazi chumba namba 4. Nafikiri wameluka mtego na wamefanikiwa wao. Ila mimi nataka niwaambie kwamba mimi naupongeza uongozi wao kwamba wanafahamu nini maana ya alama tatu za mpinzani wako mkubwa.
Mimi nilikuwa nataka tu aseme anawapa hongera, umemaliza. Mimi naondoka.
Kumbe nishawapongeza. Of course kwamba kwenye hilo pia nahitaji pongezi kwa sababu ili ukafanikiwe kwenye mbio za ubingwa lazima upambane kwanza mpinzani wako mkubwa kwanza, uchukue alama kwake, halafu ukapambana na wale wengine wale.
Ushawapongeza tayari. Ndio.
Kwa mpaka hapa nafikiri tayari 50% za ubingwa wameshazivaa wao baada ya kupata alama tatu za mpinzani. Kwa hizo 50% sasa of course ya, lakini unajua kwenye football hata 1% inaweza ikafanya kazi.
Ndio zinagawanya gawanya. Ina maana kubwa.
Kwa hiyo kwa sababu kama juzi ile game ya Simba na Coast, yani 5% ama chini ya 5% ndo imetoa ile game sare.
Ya suluhu.
Kwa sababu first half huwezi ukaambiwa bana weke 5,000 upate laki hapa, Coast anatoa sare, usingekubali.
Ah wewe.
Kwa hiyo hata 1% kwenye mpira inafanya kazi of course.
Ina maana.
Kwa hiyo nafikiri bado nafasi tunayo nzuri tu.
Nimemaliza na Shebby, tukutane tena siku nyingine. Shukrani sana kwa kutufuatia. Kucomment, kulike na kusubscribe ni kazi yako, sio ya kwetu. Shukrani.